Za michezo na burudani. Mabao mawili ya mshambuliaji wa kimataifa Donald Ngoma pamoja na bao moja la mshambuliaji mpya aliyesajiliwa katika dirisha dogo Paul Nonga kutoka Mwadui aliiwezesha Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mafunzo katika mchezo wa uzinduzi wa michuano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Yanga walianza kuliona lango la wapinzani kupitia kwa mshambuliaji wao Donald Ngoma ambaye amefunga mabao hayo kwa ufundi mkubwa licha ya Mafunzo kucheza kwa kiwango cha juu, lakini washambuliaji wake walishindwa kupachika mabao na hata pale walipopata penalti ya kujipatia bao la kufutia machozi mambo yalizidi kwenda kombo baada ya kipa wa Yanga Deo Munishi kupangua penalti hiyo. Hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, Yanga ndio walionekana kushambulia zaidi, na dakika ya 45 za kipindi cha pili kila timu ilicheza kwa kasi, lakini Yanga ndio waliofaidika na ushindi huo, kwani mshambuliaji Paul Nonga ambaye aliingia kipindi cha pili ndiye aliyepigilia msumari wa mwisho kwa kufunga bao safi la tatu. Mechi ya pili ya michuano hiyo ilifanyika usiku ikizikutanisha mabingwa watetezi Azam FC na Mtibwa Sugar, zote za Tanzania Bara. Bondia mahiri wa